Huko Pwani ambako naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo amezitaka taasisi na mashirika ya umma kuwa mstari wa mbele kudhibiti vitendo vya rushwa na ufisadi ili kuiwezesha Tanzania kukua kiuchumi hadi kufikia taifa la uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Naibu Waziri Jafo ametoa rai hiyo Bagamoyo mkoani Pwani wakati wa ufunguzi wa semina siku 5 ya wataalamu kutoka taasisi za serikali kujifunza namna ya kuchunguza na kudhibiti vitendo vya rushwa inayotolewa na taasisi ya kitaaluma ya kupambana na ufisadi duniani CFE. Mwandishi wetu Joseph Chewale aliyeko mkoani Pwani ametutumia taarifa ifuatayo.
Serikali wako mjini Bagamoyo kuhudhuria mafunzo maalum ya kujifunza namna ya kudhibiti na kuzuia ufisadi katika taasisi zao. Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo ndiye anayefungua semina hiyo, huku akizitaka taasisi hizo kuwa mstari wa mbele kudhibiti vitendo vya ufisadi pamoja na ubadhirifu wa mali za umma, jambo ambalo linadumaza uchumi wa nchi.
Kama nchi yetu ya Tanzania tutashindwa kupambana kiuhalisia na ufisadi, malengo yetu ambayo tunajielekeza ndani ya mwaka 2025 tuwe nchi ya kipato cha kati, jambo hilo inawezekana tusilifikie kama katika idara mbalimbali za serikali wizi na ufisadi utaweza kutamalaki kiasi kwamba nguvu ya taifa itashindwa kujenga uchumi wake vizuri. Tukizungumza swala la ufisadi kwa Tanzania sio dogo. Leo hii tukumbuke, baada ya assessment iliyofanyika ya kubaini watumishi hewa peke yake, takriban watumishi 16,000 ndani ya nchi yetu wamebainika katika kipindi cha sasa. Hao wote ni watumishi hewa. Ni fedha kiasi gani zilikuwa zinaingia katika mifuko ya watu ambayo sio watumishi wa serikali? Huo wote ni ufisadi.
Semina kwa wataalam kutoka idara na taasisi mbalimbali za serikali juu ya namna ya kudhibiti ufisadi nchini inatolewa na taasisi ya kitaaluma ya kupambana na ufisadi duniani, huku mkurugenzi wa mafunzo ya taasisi hiyo Shakibu Nsekela akishauri serikali kuhakikisha kwamba inaweka kitengo maalum cha kupambana na ufisadi katika taasisi na idara zake zote, na jukumu hilo lisiachiwe kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU pekee.
Ni muhimu serikali ikahakikisha kwamba taasisi zake, wizara, idara zinazojitegemea na mashirika ya umma yanakuwa na kitengo mahususi kwenye taasisi kinachodili na kupambana na ufisadi. Kwa nini? Ufisadi umekuwa ukifanyika katika serikali kwa sababu tu kwamba mtu anafanya ufisadi leo, anasubiri miezi 20 au mingapi, mkaguzi wa hesabu apite agundue ufisadi, na mkaguzi kwa sababu muda wake ni mdogo anaweza kugundua ufisadi na wengine asigundue.
Kutoka mjini Bagamoyo, mimi ni Joseph Chewale wa TBC.